Mimi ni mjane, nimeshindwa kumpeleka mtoto wangu chuo mwaka wa 4 huyu yuko nyumbani. Nateseka mimi.
Msingi wa malalamiko, tumeporwa maeneo yetu bila sisi wenyewe kupewa taarifa zozote kwamba eneo linahitajika, linatwaliwa labda na halmashauri au la. Hatukupata taarifa zozote zile. Umeona, ndio kuja huku wakati tunatembelea maeneo ya huku ndio tukakuta watu wanajenga, hatujui wanajenga ni wakina nani. Umeona, ndio ikabidi sisi twende kwa mkurugenzi baada ya kuona maeneo yamechukuliwa na hatujui waliochukua ni wakina nani. Maana unaona tu mtu eneo linajengwa, lakini ukiwauliza wale wanaojenga anakuambia ni ardhi. Sisi tumepewa na ardhi, watu wa ardhi ndio wametugea haya maeneo.
Eneo langu lote mpaka hivi limemegwa na nimeambiwa kule utakapokuja wale waliojengwa wanaishi, utakapokuja huko kitakacho kufika usije ukalalamika. Na mimi ni mjane, nimeshindwa kumpeleka mtoto wangu chuo mwaka wa 4 huyu yuko nyumbani. Nateseka mimi.
Hapa ina maana kiasili hapa pana historia yake. Palikuwa pana umiliki wa wenyewe. Sasa kama palikuwa pana umiliki wa wenyewe, mheshimiwa diwani wa kata hii ambaye naye ni mkazi wa hapa anasema hapana, hawa watu wanaonewa. Tusikilize wananchi, maafisa ardhi. Sasa mimi naelekeza yafuatayo. Huyu afisa ardhi wa hapa Handeni, mkuu wa idara, hatufai, kwa sababu mgogoro huu hauwezi kuendelea hivi. Kamishna, huyu bwana hastahili kuwa mkuu wa idara ya ardhi hapa, anatuletea migogoro. Tutafute mtu ataweza kuja kutatua changamoto hii. Kamishna, upo hapa. Iundwe timu ya wizara. Sitaki kuona timu ya mkoa inahusika hata kidogo kwenye uchunguzi wa hili jambo, wala timu ya halmashauri hapa ya ardhi. Ije timu kutoka wizarani, TAKUKURU wawemo, tuangalie pia umiliki wa hivyo viwanja vya sasa ni kina nani, na kama ni watumishi wa ardhi tuchukue hatua kali, kwa sababu hatuwezi kuruhusu watumishi wa ardhi kunyang'anya ardhi ya wananchi pasipo kufuata taratibu. Tuangalie hata halmashauri ilivyochukua maeneo haya. Kamishna, je, taratibu zile za vikao vya mtaa vilikaa? ODC ilikaa? Kamati ya mipango miji ilikaa? Na baraza la madiwani lilipitisha? Na kama walikaa, tuangalie ni eneo gani walioridhia. Alafu tutoke hapo ndio tuweze kufanya maamuzi na tukague wote waliomilikishwa hapa, wenye hati walizipataje pataje. Na baada ya timu hiyo ikipitia mambo, ikiona kuona hao waliokuwepo nao tutachukua hatua kali. Hatutoishia hapo. Timu hii ianze kazi mara moja. Baada ya wiki moja utakuwa ushawajua wajumbe wanaokuja hapa, wakaripoti kwa mkuu wa wilaya, kazi ianze. Yaani hodi ya kwanza kwa DC. Mheshimiwa DC, ikifika nijulishe. Timu imekuja, imeanza kazi.
Majina naitwa Jafari Madiwa. Mimi ni mmoja kati ya tuliopoa katika maeneo ya Kitalu A Bwira. Ila nashukuru kwa leo kwa ujio wa waziri tumeupata mwanga kwamba zile haki zetu ambazo tulikuwa tunalalamikia siku zote kuna mwelekeo tunaweza tutazipata.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.